Zaburi 124 mstari wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumaliza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Imeokoka nafsi yetu, imeokoka kama ndege katika mtego wa waindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Nataka nikukumbushe kidogo kupitia kwa injili hii. I want to remind you through this word of God ya kwamba ndani ya maisha yako, katika historia, utagundua ya kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Utagundua ya kwamba kuna sehemu ulikuwa umekwama, haukujua ufanye nini. Maisha yako yalichukuliwa na yule mwovu na yakawekwa mahali fulani, ukaanza kuishi maisha usiyoyaelewa. Ukagundua ya kwamba furaha yako imeibiwa na amani imeondolewa. Ukashindwa utafanyaje kutoka mahala ambapo umewekwa. Angalia maisha yako polepole, rudi nyuma kidogo, angalia, utagundua it has been a journey. Kila wakati ndani ya maisha yako, check behind and see. Umejikuta ndani ya dimbwi la bahari, gharika imekugarikisha, inataka kukuzamisha. Ulimwengu ni kama umekutupa nje, hakuhitaji tena. Wengine wenu mliona mauti haya hapa yananichukua haya. Wengine wenu mliona magonjwa yaliyokuwa mazito kiwango ya kwamba daktari hawezi kukuponya. Maisha haya yalikuwa magumu sana, na ukaona ulimwengu mzima, ukatazama, ukaangalia polepole, ukagundua ya kwamba hakuna mtu au hakuna Mungu mwingine angeweza kukutoa hapo ulipokuwa umefika, lakini mkono wa Jehova, mkono wa Mungu wa Israeli ukafika mahali ulipokuwa, na Bwana akakupatia uzima tena. Nataka nisikie amen ya watu wanaoelewa ninachokisema. Alikuja Yesu akakukuta pale. Go back with me. Rudi nyuma ya maisha yako na mimi. Angalia pale pale. Pale ulikuwa unalia. Pale ambapo machozi yamekujaa kwa sura. Pale ulikuwa umelala huna kuamka. Pale mauti yalikuwa yamekutafuta. Pale ambapo uliona dunia imekuwa genge genge, imegengeuka kinyume chako. Familia wakakurusha nje, watu wa kwenu wakakunyima upendo, amani ikatoweka na ukakaa kwenye huzuni Na ukaona maombolezo na ukafikiria kama kufa ingekuwa sawa, kwa sababu ya vile unavyoona hata ukiishi haina faida. Lakini Mungu aliye mbinguni kwa jina la mwanawe Yesu Kristo akaja mahali ulipokuwa umepungukiwa, akakuona kwenye hicho kilio. Bwana akakutoa ndani ya yale matope na akakuweka mahali palipo na nafasi, na leo hii uko hapa una ushuhuda ya kwamba Yesu anaweza. Biblia inatuambia kwamba mitego ilitegwa mingi. Huyo mtumishi wa Mungu Daudi anaongea maneno haya, walitega mitego mingi, walitaka kutuangamiza, walitafuta nafsi zetu kwa bidii. Hapa kuna watu ambao nina hakika kama sio Bwana aliyewaingilia maisha yao, wangekuwa wamerogwa na ule uchawi ungekuwa umewamaliza, kwa sababu wachawi walijaribu sana, walijaribu kuona maisha yako yasiwe vizuri, wakajaribu kuzuia baraka zako, wakajaribu kupiga maisha yako yasiwe salama. Hapa kuna watu ninawajua, kama sio Mungu hawangekuwa na watoto leo. Kama sio Mungu hawangekuwa na amani leo. Kama sio Mungu hiyo ndoa haungekuwa hapo leo. Lakini Jehova aliingia akatengua mitego yote, akaitupilia mbali na akabariki maisha yako, na leo una furaha kwa ajili ya Yesu Kristo. Kama sio Bwana, Israeli na iseme sasa. Kama sio Bwana aliyekuona wakati ndugu zako wamekudharau, wamekutupilia mbali, wanakuona kama pepo, hawataki kusikia sauti yako, Mungu akaja katikati, akawatoa kule walikuwa, akawaleta karibu. Leo unaweza kuongea nao, leo unaweza kucheka nao, maana mkono hodari wa Jehova unapoingia mahala popote lazima kuwe na tofauti, kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma. Umesahau wewe ya kwamba ulikuwa hata kula ni shida. You have forgotten that. Umesahau ya kwamba uliishi maisha ya kuombaomba yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Ulikuwa hauna amani, ulikuwa hauna furaha. Watu walikuona walikucheka, wengine walikuita majina, wengine walikuona mtu ovyo. Maisha yako yaligharikishwa, gharika ilipita na wewe, lakini Yesu Kristo wa Nazareti akakuangalia kutoka mbali, kama sio Bwana aliyekujia hapo, akakutoa ndani ya hiyo aibu, akakuinua, akakuweka juu. Magonjwa yale akayaondoa, mapepo yale akayaondoa, ndoto zile akaziondoa, amani yako ikakurudia. Bwana akatukuzwa maishani mwako. Kama sio Bwana aliyefanya, Israeli na iseme sasa. Tunakuabudu Bwana kwa fadhili zako, uketie juu sana, uinuliwe naye. Ninakuabudu Bwana kwa fadhili zako, uketie juu sana, uinuliwe daima. Tunakuabudu,
Tunakuabudu Bwana
kwa fadhili zako, uketie juu sana, uinuliwe daima. Mkono wako wa uwezo, mkono wako wa nguvu, mkono wako wainua, uinuliwe daima.
Wako, mkono wako wa uwezo, mkono wako wa nguvu, mkono wako wainua, uinuliwe
daima.
Yako mambo ambayo huwezi kusahau, hata kama kichwa chako kimejaa mambo mengi, kuna mambo maishani mwako you cannot forget ya kwamba huu ulikuwa mkono wa Bwana. Huwezi kusahau ya kwamba ni Mungu alinitoa pale ambapo wengi waliniangalia kwa kuniogopa, wengi hawakunipenda. Sikuwa na uwezo wa namna hii, sikuwa na uwezo wa namna hii, niliishi kwenye kutaabika, lakini Bwana alinikujia na mitego walionitegea akaitegua yote, na leo ninaishi kwa sababu Yesu alinipigania. Bwana alitenda matendo ya ajabu maishani mwako. There is some memory to remember about. Kuna vitu ambavyo ukiangalia unaona ni Mungu tu aliyekuweka mpaka leo. Ni Mungu tu aliyekupigania. Ni Mungu tu aliyekutetea. Inakuwa jambo la kushangaza wakati ambapo unaanza kuishi maisha ya kusahau kule Mungu alikutoa. Unajua hiyo scripture ina uasili wa kukumbusha watu fulani wa Israeli ya kwamba nyinyi mmegengeuka, nyinyi mmemwacha Mungu, nyinyi hamuombi tena, nyinyi hamumtafuti Bwana. Ikiwa sio Bwana aliyetenda wakati mitego ilikuwa mingi, wakati gharika iliwagharakisha, wakati amani ilikuwa hakuna, wakati furaha ilikuwa imeondoka, na Mungu akaja akawabariki. Ikiwa sio Bwana aliyetenda hayo, ambaye mioyo yenu imemwacha, mioyo yenu imemkimbia, hamtaki kumjali tena, basi Israeli na iseme sasa. That is why this man of God is asking this question. Ikiwa mnaona ni haki kutokuwa na bidii yoyote kwenye utendaji wa kazi ya Bwana, kwenye kusimama kwenye mapengo, kwenye kuinuka na kuinua bendera ya Mungu. Asubuhi nimehubiria waliokuwa hapa, nikawaambia ya kwamba nimepata revelation katika kitabu cha Malaki kuanzia mstari wa 9, mstari wa 7, Malaki 9 mstari wa 7 inasema ya kwamba nyinyi mnakamilisha sheria za babu zenu na mmewacha sheria ya Mungu. Vile vile mababu wenu walivyofanya ndio vile vile nyinyi pia mnafanya, maana wao hawakumtolea Mungu wala hawakuwa na haja na Mungu, na nyinyi pia mmefika hapo, ndipo mnapoendelea. Na Mungu anasema ya kwamba hata mmeniibia na mmeondoka katika kutenda haki, mnafanya vile mnavyopenda na vile mnavyotaka, lakini sio vile neno linavyotaka. It is dangerous, people of God. Ni hatari sana wakati unasahau kule Mungu alikutoa. Ni hatari sana wakati unasahau wakati ulikuwa unalia hapo chini na Bwana akaja akakuokota pale, akakuinua, akakuweka chini. Ni hatari sana. Ni hatari sana wakati moyo wako hauna furaha na Mungu, kumpa shukurani, kulitukuza jina lake, kumwabudu katika kweli na kumwacha Mungu aitwe Mungu. Ndani ya moyo wako hakuna lolote ambalo linaonyesha wewe una shauku ya kumtumikia Mungu ambaye amekutoa kwenye mitego mingi na hatari nyingi. Unaignore mambo yake, lakini mambo yako unayaweka mbele. Hii ni hatari kubwa sana. I'm not preaching to the end church, end time of the church. Ninahubiri katika mwisho wa kanisa na mwisho wa dunia.
Time church and end time. Lakini akasema Timotheo, yashike maagizo yangu uyafuate hayo, maana siku za mwisho ndio watu watakuwa careless in handling God. Very careless. Hawajali. Wameenda kwa mitandao, wamejiwekea miungu huko. Unaabudu kitu ingine ambao hujui ni nini. Uko mwepesi kuyafanya mambo mengine yanayohusu dunia, lakini uko mzito kufanya mambo yote Mungu anahitaji ufanye. You even don't have any thought about God. Mungu wako unamjua ukija kanisani na ukiondoka kanisani umemwacha. Na shetani in this year amesema anataka kudry the church, anataka kukausha kanisa, watu waweko tu lakini hawana Mungu. Shetani ashindwe. Watu waje kanisani lakini hawawezi kuomba. Watu waje kanisani lakini hata hiyo neno inahubiriwa inaingia na inatoka. They are not followers of the word of God. They are not doers. They are listeners, but they leave everything down there. Hivyo ndio shetani ametaka. Kanisa ambalo halina uhai, halina nguvu, halina mamlaka, kanisa ambalo linazunguka lakini mawazo ya wengi hayako kumpendeza Mungu, hawamtafuti Mungu, hawana haja na Mungu. Power in the Word Christian Church ni kanisa la mwito wa Bwana. Lazima tumtukuze Yesu Kristo mahali hapa, na lazima tujitayarishe, maana Yesu anarudi. I will not take advantage of your foolishness. I will continue telling you the truth until you know the truth. I will continue preaching the real gospel of Jesus. Watu wa Mungu, hizi vitu tunaziona kwa hii dunia, hata hiyo nguo umevaa leo, hata hii injili ninahubiri, vitu hivi vyote vitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Ili neno ambalo nalisikia leo halitahubiriwa tena kwenye ufalme wa Mungu, lakini haya ninayokuambia yatasimama. Kule mbinguni utakapokuwa unaulizwa maswali yataambatana na maelezo ya hili neno. Ndio maana Yesu akasema, na nyinyi walimu jichungeni, kwa kuwa kila neno mnalolitamka litakuwa na hesabu yake. That is how serious the word of God is. Na wakati unahubiriwa wewe, unatakana uchukue lile neno, ulitafakari lile neno, uliweke kwa maisha yako na uapply katika daily life yako, na kisha ujue hili neno lilikuwa Bwana amenitumia ni kwa ajili ya hapa na hapa, na uweze kujirudisha kwa laini, na Mungu wa mbinguni atukuzwe ndani ya maisha yako. Waliopotea wameamua kupotea na wanafanya kwa bidii huko walikopotelea. Wewe unayemjua Mungu wa kweli, badala uingie ndani na usimame kwa bidii, unalegeza kamba, unataka hii mambo iwe 50-50 katika maisha yako. Ni kama unamjua Mungu, ni kama humjui Mungu. Watu wa Mungu, ni lazima ufanye uamuzi kamili ili ya kwamba Mungu wa mbinguni anapomtuma mwanawe pekee akukute ukiwa tayari na tuende mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.